Wa kwanza, Biblia inasema Bwana mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, unakaa milele. Wanaomtumaini Bwana maana yake ni watu gani? Watu wanaoweka imani yao kwa Mungu, wameweka tegemeo lao kwa Mungu, wamemfanya Mungu kuwa ngao yao katika maisha yao. Huwaga hawatikisiki. Vya kutikisa huwa vipo, lazima vikutikise tikise. Hebu mwambie mwenzako, kwenye maisha haya wakati fulani Mungu anaacha utikiswe tikiswe. Vya kutikisa huwa vikosekani, huwa vipo vingi. Lazima usukosuko wakati fulani, wakati fulani lazima mtu Mungu utikiswe tikiswe. Hiyo yote Mungu anataka kupima kuona kama umeweka imani yako kwake, umemfanya yeye kwa tegemeo lake. Ndio Mungu anapotaka kuangalia hapo. Hiyo ndio saa Mungu huwa ni nzuri ya kuangalia. Ni rahisi kusema wakati wa amani, wakati mambo yameenda vizuri, maisha yamenyoka, afya ipo, miradi imekwenda hivi, kila kitu kiko safi, hauna adui, kila unakogeuka wanakubariki, kila unakogeuka wanakutia moyo, kila kitu kimekwenda vizuri, kusema ninamtegemea sana Mungu. Nimesikia watu wanasema mimi namtegemea sana Mungu, mimi namwamini sana Mungu, vizuri sana. Lakini Mungu anakuja kuangalia wakati utakapopita kwenye misukosuko ili kuyathibitisha hayo unayasema ama hayo ambayo mimi ninayasema. Wakati wa misukosuko na mitikiso ndio wakati ambao Mungu huwa anawajua watu ambao wameweka imani yake kwake ama hawajaweka imani yake kwake. Mtu ambaye hajaweka imani kwa Mungu, saa ya mitikisiko kwa kweli huwa anatikisika. Akitikiswa anatikisika, akiyumbishwa anayumba. Na Ayubu alitikiswa lakini hakutikisika, maana aliweka imani yake kwa Mungu. Ayubu kwa kweli aliyumbishwa lakini hakuyumba, maana aliweka imani yake kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana Zaburi inasema wamtumainio Bwana ama wamtegemeao Bwana ama wale walioweka imani yao kwa Mungu wanafananishwa na mlima Sayuni ambao huwaga hautikisiki. Mtu akisema kautikise ule mlima, nani wewe kuona mahali watu wameenda wenye mabavu, wale mabauza shika mlima wanautikisa hivi, wakaona unatikisika. Mlima huo ni mlima tu, hata kama ni kamlima kadogo hivi, jaribu ngakutanike hapo. Waenda kina maafande hapa, chague kamlima kamoja hapa Makambako, hebu afande fulani waende na ma MP wale, tena jaribu kutikisa. Yaani hata huwezi kujulikana kama huo mlima unatikiswa na mtu. Vivyo hivyo inaonyesha jinsi ambavyo mtu ambaye ameweka imani yake kwa Mungu, ambavyo vya kutikisa vitakuja lakini hawezi kutikisika. Vya kuyumbisha vitakuja lakini mtu hawezi kuyumba, yuko kwa Mungu.